PromoverTV, a home of testimonies.
Haleluya, haleluya. Yaani wanasema huyu kijana tummalize. Watumishi wengi wanamalizwa na roho ya dini. Ukihubiri vizuri tu tatizo. Ukitumiwa na Mungu tatizo. Wewe ni mchungaji, uko kwenye dini. Ukianza kuhubiri kwa nguvu za Mungu, vikao vinaanza. Wanasema ameharibika. Kama uko kwenye dini hizi, dini za kiinjili, Uprotestant, wanasemaje? Anatuletea Upentekoste. Kwani kanisa lilianza siku gani? Sio siku ya Pentekoste? Hilo ambalo halina Upentekoste sio la Yesu. La Yesu limeanza siku ya Pentekoste. Na hii wiki iliyopita, ile wiki mbili sasa zimepita, si tulikuwa na sherehe ya Pentekoste? Niambie, ni dhehebu gani ambalo kwenye kalenda yake halina hizo sherehe? Katoliki kwenye kalenda yao lilikuwa wiki la Pentekoste. Waruteri kwenye kalenda yao lilikuwa la Pentekoste. Wabaptisti Pentekoste. Methodisti ni Pentekoste. Moravian, makanisa yote makubwa walisherehekea Pentekoste. Walisherehekeaje? Sio juu yangu, lakini wanatambua sherehe za Pentekoste kwa sababu kanisa lilianza siku ya Pentekoste. Madhabahu tunayotembea nayo, madhabahu hiyo ukiacha ile ya Elia, sikiliza uelewe. Tuna madhabahu ya kwanza ya Mungu na Adamu. Tuna madhabahu ya pili ni ya Nuhu. Tuna madhabahu ya tatu ya nani? Ya Ibrahimu. Tuna madhabahu ya nne ya Musa. Ya Elia, neno. Anasema nimefanya yote sawasawa na neno lako. Cha pili, moto. Utukufu ulishuka kutoka wapi? Mbinguni. Watu wote akina Yesu walitembea na hiyo madhabahu. Wote waliokuja walikuta Torati na manabii. Niko sawa? Au hamsomagi Biblia? Yesu alikuta Torati na nini? Alafu akaanza ya kwake. Siku ya Pentekoste utukufu ukashuka tena, moto ukashuka tena, nguvu zikashuka tena, utisho ukashuka tena, Roho Mtakatifu akashuka pale. Kiongozi wa kanisa, mwalimu wa kanisa, kila kitu cha kanisa alishuka siku ya Pentekoste. Tunatokana na Pentekoste. Nguvu tulizonazo zinatokana na Pentekoste. Pentekoste sio dhehebu, ni imani. Mkutano wa kwanza ulianza siku ya Pentekoste. Kabla ya hapo hamna mkutano. Yesu alipiga marufuku, msihubiri mpaka mvikwe uwezo. Divai ya kwanza. Kwa nini tunajazwa furaha? Divai ya kwanza aliyoitabiri Yesu, divai mpya, kiriba kipya, ilishuka siku ya Pentekoste. Kunena kwa lugha ulishuka siku ya Pentekoste. Miujiza ilishuka siku ya Pentekoste. Mpaka watu wakasema, hey, wananena kwa lugha zetu wenyewe bila kujifunza. Haya ni matendo makuu ya Mungu. Kila kitu kilianza siku hiyo. Haleluya. Kwa hiyo sisi lazima tusimame tukiwa kanisa lisilo na chembe za dini, ndipo mtaweza kuvunja ufalme wa giza. Ndipo wachawi na waganga watakuja kanisani kujisalimisha. Filipo hakumshinda yule Simoni mchawi kwa dini. Hapana. Filipo alikuwa na injili. Alifanya miujiza mikubwa. Alilihubiri jina la Yesu. Alihubiri ufalme wa Mungu. Simoni mchawi alikosa nguvu.
Akaja kujisalimisha. Kwa dini ilimwandama hata Yesu, ikataka kumuua. Lakini Yesu akapita katikati yao, akarudi nyuma, wala hawakumuona. Na wewe watakapokuinukia utapita katikati yao, utasonga mbele. Mitume waliwainukia. Matendo 5 kuanzia 17 waliwaweka ndani. Waliwaweka ndani. Matendo 5 kuanzia 17. Mitume waliwekwa ndani. Biblia inasema wakaona wivu. Kwa nini wanahubiri kwa jina la Yesu? Kwa nini wanaponya? Kwa nini wanafanya? Soma hapo.
Matendo sura ya 5 mstari wa 17 anasema, akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu.
Endelea.
Wakawakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Nao waliposikia wakaenda alfajiri hekaluni, wakaanza kufundisha.
Waliwaweka ndani mitume. Yaani hawa, hii roho ya dini inachofanya ni kutotambua wengine wote ila wao tu wenye dini. Ni sawa na sisi tunaojaribu kuandika vitabu. Ukiandika kitabu wanakuambia eleza haya mawazo ya kuandika kitabu umeyapata kwa nani? Lazima ukoti umesoma kitabu gani na kitabu gani na kiliandikwa na nani. Sasa swali, ina maana mimi siwezi kutumiwa na roho kuandika? Walishajimilikisha kila kitu. Wanatuona sisi wote mazezeta. Acha kanisa liinuke. Tutafanya mabadiliko makubwa. Roho ya dini. Paulo ilimfanyaje? Matendo 24 mstari wa 5. Roho ya dini inamkuta Paulo, inamwambiaje? Hivi.
Matendo sura ya 24 mstari wa 5 anasema, kwa maana tumemwona mtu huyu mkorofi, mwanzilishi wa fitina katika Wayahudi wote duniani, tena ni kichwa cha madhehebu ya Wanazarayo. Na tena alijaribu kulitia hekalu unajisi, tukamkamata, tukataka kumhukumu kwa sheria yetu.
Asante. Paulo anaitwa nani? Mkorofi. Mwanzilishi wa nini? Wa fitina. Anaharibu mpaka na hekalu. Hivi mwanzilishi wa fitina ni hao wenye dini au ni Paulo? Lakini wamemgeuzia. Kwa nini likianza kanisa jipya huwa mnashikamana kufunga na kuomba ili lisifunguliwe? Narudia. Likija kanisa jipya mtaani kwako, kijijini kwako, mahali mlipo, jirani na kanisa lenu, mtafurahia au mnafunga na kuomba lisianzishwe, lisipate na washirika? Huo sio ufarisayo? Mbona kilabu kipya, baa mpya ikianzishwa hamshikamani kupinga? Na huyo huyo atamkalia kikao mchungaji huko pembeni. Mchungaji wetu havae vizuri, haishi vizuri, hata makochi hana, hana hiki na hiki. Mbona mnashindwa kumtunza? Roho ya dini. Roho ya dini inataka hivi, au umesinzia? Inataka ukitoa sadaka tukutangaze. Ukitoa sadaka tukupe uzee wa kanisa. Ukitoa sadaka uwe mshauri wa askofu. Ukitoa sana sadaka uwe katibu mkuu wa kanisa. Kwenye uamsho hiyo hakuna. Kaa pembeni na sadaka yako. Kama unatoa, unatoa kwa Bwana. Unatoa utabarikiwa na Bwana. Unatoa unampendeza Bwana. Habari ya vyeo weka pembeni. Tunakwenda na Yesu wetu. Hapa pesa yako haina nafasi. Na uzuri mimi sinunuliki. Mimi siingizwi mfukoni kwa tajiri yoyote. Mtumishi Robert anajua nimekaa kwa tajiri bilionea, alishindwa kuniweka mfukoni.
Na alianza kama mchezo. Mtumishi, nimesikia kesho nasafiri kwenda kwenye huduma. Naambia ndio. Una hela ya nauli? Nataka nikwambie ukweli, sina pesa, lakini namwambia ninayo. Mimi siwashuhudiagi uongo hapa. Tajiri akileta hitaji la kuombewa anasema namdai mtu milioni 600, hebu niombee. Na ninamwombea anazipata. Nilifanya biashara na mtu mmoja ana visima vya mafuta Uarabuni, hajanilipa si bilioni ngapi, niombee, namuombea anapewa. Alafu anakuja anataka niweke mfukoni. Natoka Kibaha pale naenda Iringa, ananiuliza una hela ya nauli? Namwambiaje? Ndio ninayo. Ukweli sina, ila najua Yesu wangu anayo, atanipa. Kuna anayenielewa? Naenda pale kwa imani. Bwana, kila atakayepita hapa anayenijua anipe pesa. Nikiona hawapiti wanaonijua nabadilisha maombi. Nataka muujiza, gari lolote ambalo wewe umenipangia wanipakie bure. Ndio hiyo nawaambia, nimesafiri kwa kufananishwa. Twende bwana, habari za siku nyingi, mbia nzuri, twende bwana. Tumepotezana. Naambia kweli kabisa. Akinishusha ndio anashituka. Hivi tulionanaga wapi wewe? Naambia si pale pale. Si ni kweli tumeonana aliponichukua, si pale pale. Ndio anagundua hanijui, lakini nimefika safari yangu. Haleluya. Siku moja nimeenda pale Kibaha. Mimi nawaambia sinunuliwi. Hakuna tajiri wa kuninunua duniani. Mimi nilitokewa na Yesu, namjua Yesu. Yesu kwangu ni namba moja, ndio mfadhili wangu, ndio tajiri wangu. Nimeenda pale Kibaha stand, nikatandaza nyavu zangu za maombi. Kila anayepita anayenijua anione, na kila akija anipe pesa nipate nauli. Alipita mama moja, mtumishi, mbona uko stand? Anambia nasafiri. Mbona hujasema? Kafungua pochi, unywe maji njiani. Nikachukua kuangalia, nyekundu nyekundu, nasema maji. Bado sijakaa sawa, alipita mchungaji Robert, anaenda kazini kwake. Mtumishi vipi? Nikamwambia salama. Mbona uko hapa? Nikamwambia nasafiri. Sasa mbona hujasema? Mkono kaingia. Si unajua za wanaume zinakaa. Akachomoa, akafungua. Unywe maji njiani. Nachungulia, sio maji tu, ni zaidi ya maji. Unajua nilikuwa na mabinti wawili wanaenda kwenye huduma. Sawa. Waliopita nilipata nauli ya kuwasafirisha wale watumishi wawili wake. Kaambia pandeni, tangulieni. Nikangoja. Akaja mwingine, mchungaji wa TAG, akapita pale. Mtumishi vipi za siku nyingi? Naambia nzuri. Mbona uko stendi? Naona una begi. Naambia naenda kuhubiri. Mbona hujasema sasa? Akafungua, akaleta, unywe maji njiani. Hawajui sina nauli, ndio nauli wananipa. Lakini nimetoka kwa tajiri bilionea, nimekataa kujiuza kwa huyo tajiri, nimemuinua Yesu wangu na nilienda kwenye huduma. Mchungaji Robert huyo hapo, sisemi uongo. Nimeishi hivyo. Ukiwa na Yesu utafika mbali. Weka dini pembeni. Safari nimewaambia, amesema anataka awatembelee na mtatoka pamoja naye. Wewe uliyekuja ni kwa muujiza. Yawezekana ulikuwa na sita, niende nisiende. Na sisi tumetoa mtihani, anayekuja ajitegemee chakula. Sisi tunajua kuna kitu cha maana utapata. Na lazima ukipata.
Haleluya, haleluya. Stefano aliuawa na nani? Watu wa dini. Nani walikuwa wanashindana na Stefano? Watu wa dini. Hatutasoma, andika Matendo 6 mstari wa 8 mpaka 13. Matendo 6:8 mpaka 13. Walishindana naye, walimbishia, lakini Biblia inasema hawakuweza kumshinda kwa sababu ya hekima ya Mungu aliyokuwa nayo na Roho Mtakatifu aliyekuwa nayo. Ukiwa na Roho Mtakatifu, roho ya dini haitakuweza. Kwa kama uliikumbatia, leo idondoshe chini. Anza safari na Bwana Yesu. Soma Biblia, amini Biblia. Haleluya. Kingine, hii roho ya dini watumishi wengi wanayo. Hata nyinyi hapa pengine mnayo. Ukisikia mtumishi wa Mungu anakutana na wagonjwa au anapelekewa wagonjwa, anatoa masharti, sikuombei mpaka uokoke, huyo ana roho ya dini. Uponyaji ni huduma kwa jamii. Kuokoka na uponyaji havina uhusiano. Tunatakiwa tutangaze uponyaji kwa sababu magonjwa yanatoka kwa shetani. Kuna watu wataokoka baada ya kupona. Ni wachache tu ambao Mungu atakwambia mwambie atubu, sio aokoke. Tofautisha kutubu na kuokoka. Nataka uelewe, mtu amefanya dhambi, wengine ni watumishi, amefanya dhambi. Mtumishi mmoja alikuwa anatokwa na damu puani mfululizo, mwingine alikuwa anaharisha damu, alifanya dhambi. Hata ungeomba vipi huwezi kupona, lakini akitubu rehema zinakuwa juu yake, anapona. Wapo wanaojichanganya. Nataka uelewe, kanisa limeacha msingi wake. Ndio maana waganga wa kienyeji vibao vyao wameandikaje? Mganga anayeponya. Havijaandikwa hivyo. Vimeandikwa mganga anafanya uganga, anaponya, na magonjwa wameandika. Lakini wewe kibao chako mchungaji umeandikaje? Utaratibu wa ibada. Tatizo liko hapo. Utaratibu, Jumatano maombi, Ijumaa, Jumapili ibada kuu, saa hii mpaka saa hii, ibada ya pili saa hii mpaka saa hii. Hakuna neno uponyaji. Wewe ni dini. Watu hawatafuti ibada, wanatafuta uzima, na uzima uko kwenye uponyaji, uzima uko kwenye kufunguliwa, uzima uko kwenye miujiza. Andika, tunatatua matatizo kwa jina la Yesu, watakuja. Andika, kanisa la uponyaji, kanisa la kufunguliwa, kanisa la Yesu, kanisa linatenda kazi za Yesu, watakuja. Wewe umeweka utaratibu wa ibada, mpagani anakuja kufanya nini? Wanajua ni mambo yenu. Na mimi nilipookoka, unajua ni mimi nimeokoka kwenye mkutano mmoja ulikuwa unaitwa Big November Crusade, Dar es Salaam, Jangwani. Tukatangaziwa Jumatatu muende kwenye makanisa ya jirani. Nikaenda kanisa moja Ubungo. Nilipoenda pale, nimeokoka, nataka kumjua Mungu. Nilichokutana nacho, eti na pango kwenye fellowship, alafu kwenye jumuiya hakuna hata neno, napangiwa jumuiya. Alafu nikakabidhiwa kwa mzee mmoja wa Kinyakyusa. Nikaambiwa wewe utamlea huyu. Akanipakia kwenye gari. Tunarudi, hakuna ibada.
Nimepangwa tu kwenye jumuiya na fellowship. Moyoni nawaka moto. Nataka nijue kuomba. Nataka nijue kumkemea shetani. Hakuna hayo mambo. Tulipofika kwake nilipiga soda vizuri. Nilikaribishwa vizuri, nikapewa soda. Sasa wakaniudhi jambo moja, wakaniambia Ijumaa tutakutana kwa mpendwa fulani, sheri fulani, andaa na wimbo utaimba. Sasa najiuliza, nitaimba wimbo nimeupata wapi? Na bahati mbaya sana, siku ya Alhamisi nikasafiri kikazi kuja Mwanza. Nimekuja Mwanza, nilifikia Mwanza hoteli. Sijui kuomba, sijui chochote. Kilichonisaidia, nilikuwa na kanda za kaseti za Reinhard Bonnke. Angalau nikawa nasikiliza. Niliporudi kule hakuna mafundisho. Tena bila aibu ananiambia twende tukashuhudie. Sasa nikashuhudie nini? Hata huyo Yesu mimi simjui. Nataka nimjue. Kuomba sijui, hata kuombea ugali sijui. Dini ni mbaya ndugu. Mungu alinishika mkono. Mungu alinishika mkono. Nikapata kijana mmoja Mruteli, alikuwa anaitwa Langia Mnyirama. Tunafanya naye kazi. Akawa ananifundisha kazini. Akanifundisha mpaka kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Ndio kilichonisimamisha. Lakini kule dini tunaambiwa haya, simama muimbe kwa kuzunguka. Tunazunguka, sioni Mungu. Naona tunazunguka tu. Hakuna cha maana. Watu wengi wanateswa na hayo. Lazima watu muwape neno la imani, muwafundishe ukweli, muwaambie uweza wa jina la Yesu, uweza wa nguvu ya maombi, uweza wa nguvu ya kutamka. Anasema uzima na mauti viko kwenye uwezo wa nini? Wa ulimi. Kwa nini watu wanateseka? Hakuna wanachoambiwa. Dini. Angalia dini nyingine. Acha namaliza maliza na dini zako hizi. Dini nyingine hii ya kwenu, Marko 9:38-39. Hiyo mnayo wengi hapa. Marko 9:38-39 inasemaje?
Yohana akamjibu akamwambia, Mwalimu, tulimwona mtu akitoa pepo kwa jina lako ambaye hafuatani nasi, tukamkataza kwa sababu hafuatani nasi.
Yesu akajibuje?
Yesu akasema, msimkataze, kwa kuwa hakuna mtu atakayefanya muujiza kwa jina langu akaweza.
Asante. Anasemaje huyu mwanadini? Kumbuka huyo ni wa timu ya nani? Si timu ya Yesu. Sio timu ya Yesu. Lakini ana nini ndani? Ana dini. Unajua dini ilitaka kuzuia kanisa la kwanza lisiende popote. Wamemkuta mtu anatoa pepo. Sawa? Huyu ndugu anatoa mashtaka gani kwa Yesu? Tumemkuta mtu anatoa pepo kwa jina lako Yesu. Anasemaje? Tulimuunga mkono. Tumemkataza kwa sababu hafuatani na sisi, kwa sababu sio wa dhehebu letu, kwa sababu sio wa dini yetu, kwa sababu sio wa fellowship yetu, kwa sababu hajabatizwa kwenye kanisa letu. Tumemkataza. Yesu asiyekuwa na dini akasemaje? Msimkataze. Anayetoa pepo yuko upande wetu. Nisaidie kumuuliza jirani yako, umekataza wangapi? Jibu ni wengi. Jibu ni nini? Mimi na miaka mingi najua mengi. Nimekuta Upentekoste ule wa misimamo. Hawatambui mtu mwingine mpaka wa dhehebu lao. Wakati wote tulikuwa tunaitwa Kanisa la ujamaa la Kipentekoste Tanzania. Hapa wachache mliolikuta. Kanisa la ujamaa la Kipentekoste Tanzania. Yaani na sisi tulikuwa wajamaa. Tulikuwa komunisti bila kujua ukomunisti ni tatizo. Tulisajiliwa hivyo. Mzee, sio kama uliikuta. Umeikuta. Kanisa la ujamaa. Ndio kazi yake kuzuia wengine. Achana na huyo, huyo ni mapepo, huyo ni maroho. Hamjawahi kusikia watu wanaitana maroho? Tatizo ni nini? Sio wadhehebu lao. Mimi kuna mtu aliwahi kunisema, hakujua mimi nilipokea upako kwa Moses Kulola. Sasa akaenda kunisema, kuna mtu tumekuta na ubiri ubiri huko, manabii wa uongo. Mungu alivyofanya muujiza, nikaitwa kanisa la Moses Kulola Dar es Salaam. Nikapiga injili, wakasema Kulola amefufuka. Yule alikuwa ni wivu. Iko hivi watumishi wa Mungu, ulichopewa wewe yawezekana mimi sikupewa. Nilichopewa mimi yawezekana wewe hauna. Alichopewa huyu wewe huna. Mkubali na yeye ni mtumishi wa Bwana. Mwambie jirani yako tuko wengi sana kwenye shamba lile lile moja. Haleluya! Huwezi ukamaliza ulimwengu. Ndio maana Paulo aliandaa wengi. Alijua peke yake hawezi. Hii kukataana iishe. Unamkataaje mtu? Bwana Yesu atusaidie. Kukataana hakupo huko. Kusemana vibaya hakupo. Mnaitana maroho. Freemason, jina kubwa siku hizi Freemason. Kwanza Freemason hata kiatu kimekaa upande. Freemason gani kiatu kimekaa upande wewe? Unajua kuna vitu vingine watu wanaropokaga tu hawajui. Freemason tunawajua. Nimekutana nao wengi. Na wengine niliwaumbua kwa macho ya Roho Mtakatifu. Nikamwambia wewe uliingia mkataba fulani. Utakufa. Tubu utoe hiyo maagano yako. Anasema kweli mtumishi, nilifanya hivi na hivi na hivi. Tunamwombea. Lakini Freemason huyu maskini, socks imetoboka huko mbele, anatoka wapi? Roho ya Freemason ni roho ya pesa. Analala njaa. Hapa Freemason, wenye sura za kuitwa Freemason hapa wangapi? Wangapi? Unaambiwa tu chakula 3,000 unakimbia. Wewe ni Freemason. Wanakusingizia bure. Kwa nini? Roho ya dini. Tuache kuwasema vibaya watumishi wa Mungu. Tuache wivu. Akitumiwa na Bwana muunge mkono. Ukienda kwenye mkutano shangilia. Si useme mkutano wenyewe wa dhehebu gani? Haikuhusu, ili mradi wanaokoka. Wanaokoka wanajiunga na ufalme, hatupotezi, tunaongezeka. Wewe unaanza kuuliza mhubiri ametoka wapi? Wa kanisa gani? Amesoma wapi? Inakuhusu nini? Sikiliza injili. Kama unapona sema amina. Roho ya dini inalitesa kanisa. Tunaposema imani moja, roho ya dini inasema imani nyingi. Roho ya dini ni sawa na vyama vya siasa. Dini ni siasa. Vyama, kila chama kinasema sera zetu ndio nzuri, na dini inasema utaratibu wetu ndio mzuri, lakini sisi tunasema Yesu wetu ndio mzuri.
Kwisha. Sisi kila kitu ni Yesu. Kwa hiyo roho ya dini mnao wakataa wengine, huyu sio mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa nani sasa? Mtumishi wa nani? Miaka ya nyuma watu fulani wakanifuata, wananiuliza eti TB Joshua ni mtumishi wa Mungu. Mimi niliwapa jibu rahisi. Mungu anapomuita mtu huwa hanijulishi. Jibu rahisi. Sasa unakuja kuniuliza mimi napataje hayo majibu? Mungu anamuita mtu. Je, analazimika kuja kunijulisha kwamba na fulani nimemuita? Hapana. Walitaka wanitie kwenye dhambi. Hivi kweli ni wa Mungu? Sijui. Wakati anaitwa Mungu hakunijulisha. Ni wa Mungu sijui. Sio wa Mungu sijui. Kwa hiyo sina majibu. Wewe uliyeweka mashaka ndio utoe majibu. Bwana Yesu atusaidie. Unaiona roho ya dini inavyotesa watu? Muulize jirani yako, haijakushambulia? Imekushambulia. Roho ya dini inamkataa Yesu aliyefufuka. Nimekwambia mwanzoni, inataka yule mtoto, mtoto wa Mariamu. Ndio maana roho ya dini inatukuza Christmas kuliko Pasaka na Christmas kuliko Pentecost. Inataka yule mtoto, mwana wa Yusufu. Yaani mafundisho yake yote ubaki na Yesu mtoto. Mbona mnaninyamazia? Kwani sio ukweli? Kwa nini hampigi hatua kubwa ya imani? Mna Yesu mtoto. Mtoto analia. Yule mtoto alipotea siku tatu. Hakupotea siku tatu. Yesu huyu aliyefufuka aliwahi kupotea? Sasa dini imekugandamiza hapo. Na lazima ikupige nini? Baba, Mwana na Roho. Alafu nakwambia tulia hapa hapo usisogee. Inakugeuzia upande wa pili. Jua, mwezi na nyota. Tulia hapa. Inakugeuzia tena. Baba, mama na mtoto. Tulia. Unatembeaga humo humo. Paulo yeye hakuwa na roho ya dini. Ndio maana alikuwa hatangazi Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti kila saa. Kwa sababu hakutokewa na Wanazareti. Alitokewa na nuru kubwa ya ajabu. Alafu akasema, unani wewe Bwana? Paulo alimtambua Yesu ni Bwana, na mimi namtambua Yesu ni Bwana. Lazima umtambue katika viwango vyake. Angalia alipofufuka, Marko sura 16 mstari wa 12. Yesu aliyefufuka. Kama ulishiba sana lazima usinzie. Marko 16:12, Yesu aliyefufuka.
Marko 16 mstari wa 12 anasema, baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao,
Akawatokea watu wawili kati ya wale wanafunzi,
ana sura nyingine,
ana sura nyingine.
nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba.
Walikuwa wanaenda shamba, asante. Ana sura nyingine. Sijui kama kuna mtu anaelewa. Sio yule aliyekuwa anatemewa mate. Sio yule aliyevikwa taji ya miba. Sio yule waliyempiga makofi. Huyu ana sura nyingine. Huwezi ukampiga makofi, huwezi ukamtemea mate, huwezi ukashindana naye, huwezi ukamdhihaki. Anaweza wote. Milango na madirisha wamefunga. Ana sura nyingine. Aliingia katikati yao. Hazuiwi na umbali, hazuiwi na ukuta, hazuiwi na uchawi, hazuiwi na uganga. Huyo ndio Yesu wetu. Haleluya!
Haitaki tumnene huyo. Huyu aliyefufuka anatoa mapepo. Alipomtokea Mariamu, Mariamu alitaka kumkumbatia, akamwambia mama, usiniguse. Usiniguse, mimi ni mwingine. Sio yule ulimzaa, huyu ni mwingine. Huyu ni Bwana wa utukufu. Huyu ni Bwana wa mabwana. Huyu ni mfalme wa wafalme. Huyu ni Alfa na Omega, ambaye sayari zote zinamuinamia. Huyu ni uzima, huyu ni kweli, huyu ni njia, huyu ni utukufu. Pokeeni huyo Yesu kwa jina la Yesu. Lazima muinuke na huyo. Huyo hazuiliwi na chochote. Na alibadilisha mambo yote, alibadilisha. Wanahistoria wanasemaje? Pazia la hekalu kwenda juu mikono mingapi? Ilikuwa na mikono mingapi? 20. Upana 40. Unene inchi 4. Wakati yuko msalabani anatangaza yeye ni mwingine, ameleta ufalme mwingine. Pazia lenyewe lilianzia juu likapasuka pa, akaanzisha hekalu jipya ambalo ni moyo wako. Anaishi ndani yako, anatembea na wewe. Kuna ibada moyoni mwako, kuna kila kitu moyoni mwako, kuna sifa, kuna sadaka ndani ya moyo wako. Ndiye tunayemtangaza, sio Yesu wa kwenye dini. Pazia lilikubali lenyewe kwamba huyu ni Bwana wa hekalu. Ndiye tunayemtangaza na hatuogopi kumtangaza, na tuna ujasiri. Miujiza ina yeye sasa na hata milele. Ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Muulize jirani yako, una Yesu gani wewe? Wa historia? Hatuna Yesu wa historia, tuna Yesu dhahiri. Niliandika kile kitabu cha Nenda Hatua Nyingine. Nilieleza tofauti ya Petro alivyomjua Yesu. Alimjua ni kakijana, katoto ka Mariamu, kanatokea Nazareti. Ndio maana alimkemea. Yesu aliposema wakati wa mwana wa Adamu kwenda kuuawa umefika, alisemaje? Nyamaza na nisikusikie tena. Paulo alitokewa na Yesu aliyempiga ngwara, hakuwahi kumkemea. Alimjua. Acha na wewe akupige ngwara safari hii, umjue. Kuna watu Yesu atajidhihirisha hapa, nina uhakika. Na mniombee, kesho nataka nifundishe kutwa nzima. Kesho nataka nionyeshe Yesu tu, Yesu mumuone. Kwa sababu wengi mna Yesu kwenye sinema. Yule ni mzungu anaishi. Huyo sio Yesu, ulidanganywa. Yule ni Marekani. Hiyo ni injili ya uongo. Wakwetu wa kupigwa picha. Hana picha. Usifuge ndevu nyingi ukasema ni kama Yesu. Hana picha. Hana picha, hana video. Huyo ni mzungu amecheza. Tena MTAG, Mu Assemblies of God. Aliwahi kuja Dar es Salaam pale TAG. Na akatuambia, wakati nacheza nilikuwa sijaokoka. Nilipoona watu wanaangalia sinema wanalia wanaokoka, nikaamua na mimi niokoke. Na wakati fulani jaribu kuangalia ile sinema, misumari inapigwa wapi? Ni kiganjani au hapa? Msumari si uko hapa? Si pini hiyo? Biblia yako inasemaje? Msumari ulikuwa hapa, sio kiganjani. Kwenye sinema huko hapa. Sasa ushituki. Ushituki hata kwa akili za kawaida.
Ni imani, watu wa Mungu. Mkutane na Yesu original. Ukimjua huyu huwezi ukaogopa wachawi, huwezi ukaogopa waganga, huwezi ukaogopa nguvu za giza, huwezi ukaogopa mapepo. Una uhakika nalindwa na majeshi ya malaika, nalindwa na jina lipitalo majina yote, nalindwa na uweza wa Yesu. Uweza wako umenizunguka, natembea na mfalme wa wafalme. Sasa mna Yesu wa kwenye sinema, wanayeigiza anapigwa msumari analia. Tuliye naye sio hivyo. Kama unanielewa mwambie jirani yako muelewe mhubiri. Lazima tulione kanisa. Dini inatukuza kwaya. Ukikuta kanisa wanakwaya ni wengi kuliko waombaji, hiyo ni dini. Ukweli ni huo. Hapa naongea na Wapentekoste. Zamani tulikuwa waombaji, leo zimetawala kwaya. Kwaya chache sana zinatunza utakatifu, na kwaya zinakalishwa mbele. Mchungaji anakaa huko chini, kwaya inakaa madhabahuni. Sio kuchanganyikiwa nini? Sio kuchanganyikiwa. Mwenye madhabahu ni nani? Lakini anayekaa madhabahuni ni nani? Waimbaji. Mchungaji amekaa wapi? Wakimtimua wanakosa gani? Ukikuta makwaya yamerundikana, hiyo ni dini. Hakuna uzima kwenye kwaya. Kuna mipasho kwenye kwaya, kuna kusemana na kauzinzi kanachungulia, na ugomvi na majigambo. Wale waimbaji wenye sauti nzuri wanaachaga kuja siku nyingine kanisani makusudi. Hapo anauliza, leo waimbaji vipi? Waliimba? Naambia waliimba. Waliimba vizuri? Ah, wastani. Wastani. Si ukuwepo ndani, anasema bila mimi hawaendi popote. Tunawapiga magitaa wa kukodishwa, wala hawajawahi kuokoka. Wakimaliza kupiga magitaa na kuimba wanatoka, wanasubiri muwaite. Unahuzunika kwa sababu umejaza makwaya, unayapeleka wapi? Yanakusaidia nini? Na mchungaji anatamba anasema kanisa letu limeendelea, sasa hivi nimefikisha kwaya 7. Kinyume chake ni kwamba hilo kanisa limekufa. Nitafutie andiko wakadumu katika kwaya na kuimba. Nitafutie, nakupa 100,000 sasa hivi. Nitafutie. Kanisa la kwanza walidumu katika kwaya na kuomba na kuimba, 100,000. Mimi najua mitume wakasema chagueni watu 7, si ndivyo? Ili tuwaweke kuhudumia wapi? Mezani. Lakini sisi tutadumu katika neno na kuomba. Ni msingi. Walikutanika, waliomba. Hatukatai walimsifu Mungu, lakini sio hizo kwaya. Kwaya zingine mazoezi yake. Nyinyi wenye miaka 40 huwezi ukaruhusiwa kuingia. Maana ukimaliza mazoezi unaenda kulazwa hospitali. Hizo sio kwaya, ni sarakasi. Ni kama ulikuwa unacheza kung fu. Hapo hamna cha Mungu hapo.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania. Na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.